Nipe 2 weeks.
Niliambia Nyakwar basi.
Two weeks.
Ndio hii ingine na kam. Ndio hii ingine.
Saa ingine na hivyo ndo nilisema. Ndio hiyo.
Eh. Hey. Lakini Amal alikula na sisi, alipewa lion mbili. Mchina alimpea lion na nani alimpea lion.
Na saa hii hii ya Cindy hajapata
Hii ya Cindy hajapata maokoto, amepata followers juu 1.2 zina zinamrusha.
Alafu alikuwa anasema aje Amal.
Alafu anademand Cindy 70,000.
Ati kuna watu niko na madawa zao hapa.
Ati 13,000 ya mafuta. 13,000 ya mafuta na anaendesha kadudu kana kunywa 5000.
Ati niko na dawa hapa ya watu.
Ati mara alichange taya. Kwani alikuwa anachange taya juu ya Cindy?
Wacha nikwambie, amesema alikuwa na madawa za watu wengine, akasema kujeni dawa zenu, baadaye akasema nyinyi sitawanika juu hamjulikani, so ananika famous TikTokers.
Eh, ananika wenye wanajulikana. Na ndio maana anakuwatafuta.
Na bado mnaenda huko, bado mnaenda kuongea na Cindy.
No, Cindy Cindy ana issue.
Jennifer anafanya nini? Anaturoga.
Like mimi Amala ameniroga mpaka kwa live. Wangapi wameona hapa akiniroga kwa live, akinitengenezea nyungu? Wangapi? Nikamwambia niue, nitengenezee nyungu, niue nikiona hivi, niue nikiona. Hadi akasema hakuna adui.
Ni ile kitu tulipitia Cindy, tukaona venye ni mjinga tena, yeye anaingia kwa same same trap.
Sasa Amali simwambii mimi ani address. Mwenyewe ndio ameparara hata kuliko wa Bunwasi.
Nywele iko nusu.
Lakini shida ni gani Nyakwari? Yaani wewe mrembo tu hivyo na hizo mikorogo zako pia unajipenda kukalisha matako chini. Unapeleka mtu kama
Unajua ile Kenya na kama comment section pia nyie mweleli, kama ni mganga ukweli, mbona ananika watu? Si, kumaanisha si mganga hataki pesa, anataka kuharibia watu jina.
Anataka kujulikana, lakini wakati wetu tulimpea jina.
Wewe wakati yetu tulimpea jina, sasa hii imekataa.
Na niulize kitu ingine. Tangu wapatana Cindy ime last for how long? Mbona hakuanika yetu haikulala?
Na wacha nikwambie comment section.
Tulifika mwezi wa hivyo.
Where is the problem? Kama Cindy anataka juu conversation, Cindy anataka marriage ya kudumu. Marriage ya kudumu. Shida ni gani? Maybe Cindy analia anasema nimetembea kwa wanaume nimechoka. Nataka nidumu na huyu mtu.
Na ameomba maombi hayajibiki.
Na, ameomba maombi imekataa. Sasa nataka kama Janabi ramshikilia. So Cindy anataka aolewe kabisa, amechoka.
Na si ati natetea Cindy, alinitusi na mtoto wangu sikatai, yes.
Hakuna kutetea hapo comment section.
Alinitusi. Lakini simtetei. Lakini we are rejecting Amal.
This time round, hata mimi muone. Cindy ameambia man Comment section kutomba pia ni ngumu.
Tuna Masongo.
Imagine Cindy anatombwa every week. Ameambia man,
Ati alafu na yeye Cindy anataka mwanaume wa kurule.
ameambia Cindy pia anataka wakurudi mwanamke mjinga sijaiona.
Unarule nani saa hii mwaka? Amekalia. So anataka na hizo nguvu zikiishia wa baba hao.
Anataka alishe mwanaume, amekalia mwanaume.
Hizo nguvu zikiishia wa baba.
Ndio nakwambia Cindy anaomba permanent man kwa maisha yake, ameomba Mungu amekataa. Anampatia tu
Ata nataka kiambia ameenda amepata na jana, mimi ni kichwa ngumu, kichwa manga.
Janabi ni kichwa ngumu, Jennifer anatoka kwetu.
Kichwa mawe.
Kichwa ngumu.
Kichwa ngumu. Akiambiliki.
Sasa Cindy
So akafikiria venye atafanya, atafinya hii kichwa yake ataibonda.
mimi hata watu wakianalyze, Cindy anataka permanent love. Shida iko wapi? Anataka mtu we mwenye Cindy anamwambia nioshe matako, kuja kwa kamera nikupige. I think Janabi hataki kupigwa na masufuria, Cindy apate pesa kama King. So Cindy anapitia kwa waganga ili huyu akuwe zuzu.
Ati aliuliza ati aliuliza kama anataka boxer.
Anyoroshe venye King alinyoroshwa. Eh, akauliza
Aliuliza, yani ukiona hivyo amepeleka maboksa kadhaa.
Boxer zimelala huko. Eh? So Cindy alikuwa anataka venye alikuwa anapiga King. Jennifer, uelewi hii story vizuri.
I know, naelewa.
Mimi sioni ubaya huu Cindy. Haya, sasa unaona Cindy alikuwa anataka Janabi akae zuzu kama King Master, unasikia? Akikuja kwa kamera anapigwa toka apate kununua aria nyingine. Janabi ni kama ni kichwa ngumu, hataki kuona hata kamera kwa uso yake. So akaambia man, nilete picha ya Janabi ndiye akuwe zuzu zaidi. Mwanaume ananisikia. Ukisikia statement ya Cindy, mwanaume mwenye ananisikia. Unaona? Juu nimeomba maombi imekataa.
Nilikuwa tuambie vile mlifika baharini.
Nilipeleka
Hey!
hapo kwa bahari siseme, mimi nasema.
Hadi kwenda kwa baharini ilikuwa content.
Kwa bahari wacha Jennifer,
Juu bado tungerudi na zenye tukienda hatukwenda jia baharini.
Wacha ni explain kwa bahari. Comment section mimi sidanganyangi. Mimi nilishapata Yesu nitasema.
Mi hadi niko na picha.
Tumefika kwenda tulienda na njia ya si ya bahari. Kwenda tulienda na njia nyingine, kurudi ndio tulirudi na njia ya kukata bahari. Tukafika kwa bahari saa 1, watu wa Nairobi na lake.
Ati hapo ndipo nataka kusikia. Wewe Jason, si ulikuwa umeniblock juu kwa unataka kunisikiza hiyo type kwa kama Jason ulikuja ukadanganya na watu nimekuwa kwa NS.
Eh, Jennifer tunasikiza Nyakwara story ya bahari.
Wachana Jason.
Story.
Haya, sasa comment section kuenda, hatukuenda na bahari, ilikuwa barabara. Na Amala akikupeleka kwa mganga, unaweza tamani kushuka katikati ya njia. Ni kama kutoka hapa hadi Kisumu. Nililia kwa gari ya Mal, nililia kwa gari ya Mal, uliza Jennifer. Nililia mpaka nikamwambia Jennifer, nikamwambia Jennifer, ambia Mal, ambie dereva wake aniwache niuliwe hapa katikati, siendi kwa waganga.
Ulikuwa unataka hata turudi, ulikuwa unataka turudi.
Jennifer ni my nilimwambia Jennifer, mimi siendi, muniwache nikufia hapa. Gari bado inaenda na ni usiku. Brrr. Nasema so gari yenye nilienda 3 hours kwa mganga. Comment section sasa, wacheni mganga sasa fanya kila kitu, nishapigwa nimefura savu. Juu mimi nilikuwa napigwa na wanaume wawili. Kwanza kufika kwa hiyo boma, Jennifer hujui kuexplain kitu. Mtoto wa mganga peke yake. Anti msungu, anti msungu. Nikasema na huyu mtoto na yeye ni nini pia? Amenikaza na anti msungu na tuko kwa seda. Nyok. Mtoto wa mganga pia ako na kiereere ukienda huko. Si nika Nyok, si tumeenda vizuri sana.
Yes.
Tumefika. Mimi by the way, Jennifer nawaambia ukweli. Huyu mimi ni Amala aliniambia Nyakwar. Hii gari ni Cindy ameweka dawa na nikapeleka Amala na akaona gari.
Eh, alimwambia hivyo.
Akaniambia Cindy na unataka kuona na kioo, tuende. Tukamuuliza fuel ni ngapi? Fuel peke yake alisema 2,000. Namba ya simu ndrrr, pa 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 pa, tukarusa. Tuanzeni mwendo, mwendo, mwendo. Na sasa yeye ana communicate na wanaume wawili. We ndugu, alafu anaongea Kiswahili ya Mombasa. Wajua waleta wateja ni uko pako hapo karibu na njia hapo. Wako tuko wateja wate. Nikasema gari. Kufika 3 hours riding hadi nikamwambia muniwache nikufia hapa Mombasa, watu waone TikTok nilikufa usiku wanizike. Amala alikataa kunishukishika kwa gari. Kuelekea kufika Ameaddress wanaume wawili.
Baba, tushafika.
Tushafika, kujeni. Wanaume ni wangapi? Tukaambia, mimi nikaambia mwanaume Watatu, nikaambia wanaume wengine hatutoshei kwa gari, wengine wapande pikipiki.
Wawili. Ah, watatu, watatu.
Hasira ya Nyakwar na mdomo yangu. Kumbe hao wamenisikia wanaume juu nisema wapande pikipiki. Jennifer, wale wenye walikuwa nipiga ni wale nilisema wasipande gari. Tukafika kwa mganga, kuna sitima.
Ah, Nyakwar aliamua kwa gari asonge au wanaume wote wajae, akasema hii mimi sisongi. Mimi hapa hakuna space, wachukue pikipiki. Kumbe wanaume walikasirika. Alienda kupatana huko kwa nyumba huko.
Mufika huko kwa nyumba, wacha nyumba jamani, hakuna stima kwa boma. Mtoto naye na hii weupe yangu anti msungu, nikasema huyu naye ama ni jini ananimetumwa kwangu. Jennifer, si tunaingishwa kwa nyumba. Mimi ndio nilikosea hata Jennifer. Juu niliambia Jennifer, Jennifer, hii nyumba ya giza siingi bila mali. I swear. Hii nyumba ya giza Jennifer, siingi bila mali. Wacha niingie na mali kwa hii nyumba ya giza. Jennifer ananiambia tumwache nje. Namwambia pana Jennifer, tunaingia na mali kwa hii nyumba ya giza. Comment section hatukutoa viatu. Nyumba imepangwa machupa ya Guinness, ya Fanta, Coca-Cola, surrounding yote, machupa ya bia. Naambia Jeni ama huyu hapa wanataka kutugeuza tukunywe pombe hadi tukufe. Tukatandikiwa kitambaa. Tumetandikwa kitambaa comment section. Wacheni tu juu sisi Mungu alitoa huko. Mungu anasemanga toa usuda ndio azidi kutuforgive kabisa. Mimi nitasema hadi nikufe hii maneno, sijawahi ona kitu kama hiyo by the way. Kufika huko mganga ndio huyu akaanza kupiga vitu. Chwangalaka chwangalaka chwangalaka. Naambia Jennifer tuna nafika Jennifer mimi sijaiona vitu kama hiyo ukweli. Mganga anapigana na machupa kupungulu kupwanga la kapungulu.
Tingiri tingiri.
Nikamwambia Jenny tunakufa.
Tingiri pengere.
Watoto wako, kitu ya kwanza niliambia Jennifer, watoto wako peke yao Nairobi. Jennifer, tunakufia Mombasa. Haya dada, Jennifer saa hiyo yeye, Jennifer ni kama yako jovyo. Wewe dada, uko sawa? Jennifer anaitika haraka. Yeah, niko sawa. Na wewe? Mimi bado naogopa kusema kama niko sawa. Haya, tandika leso chini. Ajusa naye akakaa chini haraka haraka, mi bado nimeogopa. Tukajitandika chini. Jennifer ananiambia wacha kutetemeka. Nikamwambia Jennifer, na nyoka ikitoka kwa hii room itutombese tombese, tutaanza na wapi mtoto wetu? Sasa hiyo naongea tu polepole asitusikie.
Akatufunika macho, comment section, macho hatuoni mbele, hatuoni nyuma.
Na vitu zinanuka.
Vitu inanuka kuma huko kwa nyumba ya waganga. Mtu asiwahi enda kwa nyumba ya mganga, by the way, msiwahi enda. Vitu zingine ni chafu. Nikangoja hapa mimi hao wanaume watatu nilikuwa nategea Nilikuwa nategea watuambie tutoe manguo, watusikesike matiti nguo, hawakutuambia tutoe juu niliona wanaume watatu, nikajua hapa tutatombeshwa kwa hii room leo.
Jamani.
Nikasema Mungu tusaidie. Tukaomba, akaleta sahani, sahani inajiandika hadi amount of the money. Sahani ikatoa 28 Jennifer, 28 mimi, si ndio?
Lakini mi niliona venye alifanya. Sahani ya kwanza niliona, by the way, hakuna vitu zilijiandika, ali replace. Alienda hapo ndani akuja na sahani yenye ilikuwa na pesa, ameandika na bailo. Na inaitwa nini hiyo? Pencil, not pencil. Hii marker pen. Yeah. Ameandika na marker pen. Alienda hapo ndani kwa hiyo kitu akaenda kasi hizo hizo sahani hivi. Akakuja na sahani zenye zimeandikwa na marker pen hiyo. Hakuna kitu kama uchawi hapo.
Haya, akaandika na marker pen, akarudi akasema bei, si ndio? Kusema bei, sasa akaanza kusema kila mtu aseme kenye anataka kwa maisha yake. Mimi sioni hii kioo yenye niliambiwa itanionyesha Cindy akifanya gari yangu ipate accident. Akasema kila mtu aongee kwa kenye anataka kusema. Ajusa akaanza kuropoka.
Hata sasa kilikuwa kimetupeleka huku hatukufaidika.
Ah, ah, wacha kufaidika inakuja baadaye wewe. Ajusa yeye akaanza waka na kila kitu nataka kwa maisha yangu ikuje round kwa hii sahani wake chochote iwake iwake. Mimi roho yangu Amala anatoa huko sauti, mbona Nyakwara siseme yake ya wake? Nikasema huyu Amala ni jui sauti yangu utasikia. Najiongelelea, nikasema we unijui sauti siwati kwa mganga. Naangalia Jennifer na macho ya kumanena, mtoto wa Kimeru bado anaropoka ya wake na chochote nataka ya waje. Jennifer pia akageuka Mombasani huko. Sasa naongea Kimombasa, kila kitu ya waje na kila kitu ya wake waka waka, mtoto wa Kimeru sasa waka imeshika ulimi. Nikasema hapa hapa siongei. Jeni mganga akaona Nyakwara ongei, akaenda akasema, sasa nataka muongee na majini, majini yaja, majini uje. Nasikia tu kitu inafanya kwa paa ya nyumba, akapangala akapangala. Hata niko na hiyo sahani, wacha ni
Yaye, pengele angusha venye ilianguka.
Naangusha,
Hata ungeanguka mbio.
Niko na hiyo Aisha na naangushia nyinyi.
Angusha. Ndio. Eh, hivyo.
Na wacha nifungue kamera venye huo mganga alitufanya.
Pingiri, pingiri, pingiri. Huo mganga hata nikwambia Nyakwar alifanya hivi.
Ndio hii.
Alienda nyuma ya hiyo au kanyumba akaangusha hiyo sinia.
Ndio hii, Jennifer. Alienda mahali akanifanyia hivi.
Alienda nyuma. Unaona venye hao watu walitufix. Alienda akatuambia ati majini yanakuja kutujibu.
Jennifer
Akaenda nyuma ya yako kanyumba akaangusha hiyo sinia.
Comment section nilikimbia nje, vijana wawili wakanifuata na ngumi, kutupu kutupu kutupu. Hey, nikasema Mungu nisaidie nisilie, juu nisaipigwa kwa ndoa nikawachana na baba watoto. So, hii ikae kama ni ile venye baba watoto alikuwa ananipiga kita. Mungu nisaidie uvumilivu. Akaninyorosha. Jennifer anasikia tu kupung, kumbe juu ya mimi kutoroka. Hey. Nikanyenyekea, akaniambia ushakuwa sawa? Nikasema niko sawa sasa. Kaka, nilikuwa namwita kaka. Rudini mkae chini. Tukakaa chini comment section tena. Sasa imefika kwa dawa, anasema tupendue matako atupake peke yake. Nikaambia mi sitoi nguo bana, mi niache mimi niache, ulizeni Jennifer, mimi muniache nitajipaka nikiwa peke yangu. Hapana, toa matako nikupake.
Huu mganga alikuwa anataka kupaka paka kuma mafuta.
Alikuwa anataka kwanza, wewe ulikuwa rais.
Suruali mbele.
Jennifer hata alikuwa si mimi wewe ndio nilikuwa nataka kuwa nataka kupakwe kuma. Nikamwambia kataa. Tukakataa sisi wote. Comment section huyu alikuwa anataka pakwe hadi kuma. Nikasema pana. Tutajipaka huko kwa room.
Guy.
Comment section, wacheni niwaambie kenye mimi nimeona kwa waganga. Huyo mganga sijawahi ona mganga kwa maisha yangu. I swear Mungu aniue. Sasa hii mafuta Mumeru naye amekuja nayo ndem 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 kwa room.
Nyakwar, mimi sasa leo
Tumerudi tukapita kwa bahari.
Haya, sasa tumerudi, tunatoka kwa waganga sasa. Comment section. Tunakuja tukapata maji. Mnajua tu watu wa Nairobi wakiona lake. Mimi hata ndio niliambia Jennifer, Jennifer, mi nataka kupiga picha. Hadi wenye walikuwa kwa feri kumbe wananijua. Wakaniuliza, wewe ni Nyakwar? Bahari sasa natamani damu. Natumai kukuona kwa social media. Usipige picha karibu na maji. Kuna mtu aliruka jana akafariki. Nikamwambia mnasema ukweli. Ati ndio ile feri inakuja ndio gari ingie kwa feri. Mimi naye nataka picha. Au watu wa feri hata maybe wananiona wanajua. Waliniambia usisonge karibu na maji. Uta nini bahari sasa natamani damu. Kumbe
Mganga ni mwanaume. Jason, waganga walikuwa na watatu. Ama jamaa walikuwa wanaume watatu.
Nikasonga nyuma, nikasonga nyuma, nikaambia Jennifer, sasa wewe nipige picha kwa umbali. Hata mkiona hiyo picha Jennifer alipiga tukiwa mbali.
Hizo picha Niko nazo. Niko nazo.
Alitupiga Jennifer alinipiga nikiwa mbali.
So, kumbe mimi nikipiga picha Nyakwar, hiyo picha mali iko nyuma yetu anaturekodi hivi.
Nyuma, Amala alikuwa nyuma pia anatupiga za nyuma, ndio kuna evidence ya mayai.
Anaturecord evidence, evidence.
Hakukuwa na mayai, Mungu niko na watoto.
Ati Jenia mara sema ni msupu.
Hakuna mayai.
Wewe nikome. Mimi sitaki kurudishwa kwa mganga tena, ni msupu.
Kwa comment section, kwa lake hakuna mambo na mayai.
Alikuwa ananitusi kwa TikTok juzi, nimekuwa msupu ati.
I swear Jennifer, nyamaza tu niseme. Ile ilikuwa ni mimi na Jennifer, feri inakuja ndio gari ingie kwa feri. So ile jovial tupige picha watu wajue tulikuwa tuliona maji.
Mganga aliomba kinembe ya Nyakwar.
Ha? Kinembe.
Mganga alikwambia uteremshe suruali.
Nilikataa mimi hizo vitu zake, ndio kama nilipigwa uso ngumi. Siwezi. So tuka mferi kakuja, kumbe Jennifer akinipiga picha mala anatupiga picha na nyuma. Hizo picha hata mkiona tumepigwa na nyuma, alikuwa na kamera nyuma. Ndiye adanganye. Hata hii ni kwa bahari wakirusha mayai. Mayai tutoe wapi? Hakukuwa na mayai. Tukakuja tumeingia kwa room pali pa kulala. Mumeru ndio hiyo Nyakwar. Mimi naona kama leo my universe inapeta, nataka kununua gari. Nikamwambia mtoto wetu sipaki kwa mwili yangu. Mumeru ndio yuko kwa bafu chwa cha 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 cha. Mtoto anapaka anameremeta kama kuku. Akafungua TikTok. Anafungua TikTok. Na anafungua TikTok na mimi namchungulia na pseudo account. Amejianika hapo na sura. Siku hiyo Jennifer alisalimia magifters hadi nikamwambia mute. Nikamuuliza, na leo unasalimia na magifta namna hii kwa nini?
Hey, June. Ai, jamani.
Bora tu aone uko level 20. Wey, sasa my baby. Jennifer alisalimia magifta. Na unajua ameshaji paka hiyo mafuta ya waganga. Akimaliza ana mute anamwambia Nyakwar, hakuna roses. Namwambia tena jaribu. Tena anaanza. Steve nice. Steve anasema tutaongea ukikuja Nairobi. Mara ya mwisho mimi ndo nilimwambia Jennifer fanya hivi, end live. Hakuna kitu. Tukaenda live, venye tulienda live, hatukuingia live tena, tukachukua nini kukuja Nairobi sasa. Tunarudi Nairobi. Jennifer na madawa zake bado anakuja kujaribu tena Nairobi. Mimi pale ndani ya nini? Ya hiyo kitu tulipanda tukikuja Nairobi, mtu akatoka sijui wapi ndani ya mali tu train.
Tulikuwa tumekaa kwa train.
Tumekaa kwa train, mtu akanikuja tu.
Na ngoja nikwambie, wacha nikwambie hii kitu, kuna watu by the way wako na damu ya kuambiwa kitu. Unakumbuka baba alikuwa ametulipia flight 9000 9000, tukakataa kurudi.
Tukakataa kurudi.
Ndio tukajipata huko, tukarudi na train.
Then
Aya, tukaingia kwa train sasa, tukakaa chini.
Kukaa chini comment section.
Mimi nimefunga madawa kwa kiuno, sitaki kuona
Jennifer amefunga madawa kwa kiuno na mimi nimekaa kwa train comment section. Sana nasikia mtu mbaba ananiambia madam nisaidie na mkono. Si mimi nikampea. Akaniambia kwa hii mkono kama kuna kitu ilishika, nataka ubadilishe maisha yako kwa Yesu. Mimi kwa Yesu nilikuwa Atumzoom.
Atumzoom, atumzoom, atumpei content, atumzoom, Atumzoom.
Atumzoom.
Tuendelee Nyakwar.
Wacheni tumalize. Nyinyi mkitaka kumuona muone, tutabaki na wachache wataelewa hii Amani ni mkora.
Atumzoom. Atumzoom.
Amani ni asiwatapeli, huo mtu ni mkora.
Yeah, asiwatapeli.
Haya. Asiwatapeli. Alafu comment section mtu akakuja akaniambia, madam, kwa hii mkono kama kuna kitu uliyoshika, nataka ubadilike maisha yako kwa Yesu mbele ya watu. Hata kulikuwa na TikTokers kwa hiyo nini, kwa hiyo gari.
Tujamaa hapo.
Mimi nikamwambia, akaniuliza umekubali kubadilisha maisha yako kwa Yesu? Mimi na kimbelembele nilikuwa nimekunywa Guinness moja. Nikamuuliza kwa watu wote, mimi ndio shetani imekutuma kwangu niokoke.
Hadi wenye tulikuwa nao walicheka wote. Akaniambia, "Madamu, hujui kwa nini nakwambia ubadilishe maisha yako kwa Yesu."
Thank you, John.
Haya, nikakubali, nikamwambia ndio hii mkono yangu, niombee. Ananiambia chochote nitakao sema rudia.
Ona G7 na kuomba anasema anaandika notes.
Haya. Ananiambia aje? Chochote nitakao sema nataka ufuate. Ndani ya feri hata anaomba na nguvu, kila mtu anasikia. Nikamwambia Jennifer kwa masikio, "Jenny, Jenny, mimi ni kama Mungu hataki niende kwa giza. Wacha tu mimi ni change maisha yangu kwa Yesu." Nikaanza, "Bwana Yesu," na mimi narudia, "Bwana Yesu, naja mbele yako." Mimi siogopangi hata nikiwa kwa matatu ama nilikuwa na shout hivyo hivyo. Naja mbele yako tena, mimi nasema naja mbele yako. Nimekuja kama mtu amefanya makosa. Na pia mimi narudia nimefanya makosa. Naomba kuokoka siku ya leo. Vile huyo mtu alifanya amen. Akaniambia chochote yenye uko nao madamu, kama utakao shuka kwa hii Nairobi tu, ushuke kwa station, uchukue hizo vitu na utupe. Mumeru hakutupa huu Meru, baada alirudi kujipaka na nikamwambia nikamuuliza.
Hapana, huyo pastor aliniuliza, huyu ni rafiki yako?
Na wewe?
Nikamwambia eh. Na wewe unataka kuokoka? Nikamwambia si leo.
Jennifer alikataa by the way Nyox. Alisema mimi siokoki leo.
Juu si kununua gari Mombasa hiyo siku. Nilienda tena kujaribu Nairobi nione kama nitapata hizo ma universe, nirudi Mombasa nikanunue gari tena. Alafu nikuje niombewe.
Lakini si leo ulikuwa na hizi kwa nini kwa
Nikuje niombewe alafu nguvu iende. So mimi nilikataa.
Juu Jennifer alikuwa anataka gari, lakini mimi niliokoka hiyo siku tu na nikatupa hizo vitu, sikufika nazo Nairobi. Sasa Jennifer akanipigia, nikamwambia Jennifer, we paka tena ikifanya kazi akitabidi sasa hata mimi sitakufa na shida. Mtoto wetu tena kapaka. Kupaka akakuja na kwa kamera hiyo ni Nairobi. Jennifer naomba ameshapaka, mnanionyesha kwa WhatsApp vile anaoga na paka. Kukuja hakuna mtu alimgift. Siku ya pili mganga Jennifer akapiga simu na hii kitu ifanyi kazi. Mganga akamwambia nataka balance yangu yenye ulibaki nayo we dada. I swear.
Akanithreaten, akaniambia anitumanishie nyoka.
Akakwambia kutumia nyoka, si ndio?
Yeah.
Aya, ukasema wacha hiyo nyoka ikuje ikuue na Liam wako.
Nikamwambia sasa tuma, niko sawa, tuma, sina pesa. Nilimwambia sina hela, sina, nilimwambia sina vipesa. We tuma manyoka, tuma maumbwa zote wakuje waninyonye usiku kama nimelala, niko sawa, watume. Akakata simu na nikamblock.
Akakata simu. Kesho yake permanent account ban.
Kesho yake Hey.
Account kaenda permanently ban ya huyu. Shida.
Account kesho hakuna backup, hakuna.
Account hakuna. Backup pia hakuna. Nikamwambia Jennifer itabidi turudie Yesu na tukubali kwa TikTok tulikosa. The more unatoa usuda, the more Mungu anakusamea dhambi zako.
Wachana na accounts. Amala kajua tumefika. Wacha Amala aze kutetemeka kama stima. Rrrr. Rrrr. Jamani, jamani, nina chai jamani, watu watakuja Mombasa jamani, nasikia kufunguka eh.
Funguka kalaya.
So Amal hata before afungue live aanze kutetemeka, alipigia Cindy simu ndo ampe backup ya views. We kuwaru nani Amal, wacha atetemeke, wacha atetemeke kwa live, wacha aanze kutafuta na kina Boskani, wacha aende kwa live za kina Malisavi. Malisavi saa hiyo anamuinua juu juu juu, kuja mimi kuja utuambie. Ah, wacha depression sasa ingie. Wacha saa hii tuanze kuuliza ni nini ilikuwa imetupeleka Mombasa. Yaani mimi nilichukia Mombasa na rotu yangu yote. Mombasa.
Leo si unaona hata ametoa chai, hata Boscan hataki hata pande juu. Juu watu washajua ni Konuman. Ni Konuman anakwambia mimi nilifungua bambili. Nyinyi mnanionanga na hiyo bambili ama moja. Mkitaka kujua ni muongo. Niko na bambili wapi? Comment section hata nyinyi mnajua anadanganya. Niko na bambili wapi? Niko na bamoja.
Ati na usikie, alusikie ni njaa ilikuwa inamsumbua. Ni njaa ilikuwa inamsumbua, alikuwa anaanza kusema mwenye tanipa lion. Mimi naomba sijui tumwa lion. Nipe lion ifunguke. Nipeni lion ifunguke. Eh? Thank you. Alikuwa anasema apewe lion afunguke, apewe lion, apewe lion. Sasa hii anaye asindi. Itabidi umekana hizo madeni zako na umefunguka tu. Itabidi tu hakuna mtu atakupa.
Hii ya Cindy. Hii ya Cindy naye ni kama itamlamba because unaona yetu tena alirudi akasema content the following day event ulikuwa Kwa msituni tunaongea na manyoka. Anauliza leta majina.
Ati mara anasema ati nilitaja Jason nikamweka Jason kwa chupa. Ati wewe ukasema nani?
Boskana anamuuliza aje? Boskana anamuuliza Amal, mbona hizo majina usilete? Eti naogopa kuingia pale pangoni. Hapo ndio Boskana alijua huyu mama ni tapeli. Hapo hadi Boskana akaacha hata kutuchamba.
Nani?
Ni tapeli mkubwa.
Anani Boskana akamuruka, aya watu wakaanza kuruka Amal, ndo Amal sasa akaachana hizo stori zetu kabisa completely.
Sasa anawambia haya, do you know, akaenda Jennifer sikukwambia, kumbe alienda hospitali
Alienda hospitali ya nakumbuka.
kwa baby daddy wa watoto huo mwenye alipata accident, akafika na kamera kwenda kuambia huo mtu, nataka udanganye Nyakwara na kwanga akifanya hivi na hivi, tunataka uchangiwe. Huo mtu alimwambia, nani amekwambia nataka mchango? Na ukinimuliza
Hata mimi aliniambia. Alinipigia picha, alinipigia picha kazini ya Amal Chali, alimtuma huko kwa OC kwenda kudanganya huyo mtu ati waende wakuje wadanganye wewe au nini au walishi huko umewacha amrecord alete kwa TikTok.
utakimbizwa. Eti anapiga mafi. Sasa mimi kama kupiga mafi kwake ilikuwa inanihusu na nini? Ati anaambia huo mtu nataka udanganye ndio TikTok ikuchangie. Huyo alimwambia nani akwambia mimi nataka mchango? Wacheni na ukinichukua na kamera. Kumbe huyu pia alishaambia madaktari kuna mama anakuja hapa anataka kunichukua video. Amala alishindwa kuchukua video kwa hospitali. Na Mungu mmoja ingekuwa wazi. Hakuchukua video Jennifer.
Na wacha nikwambie, ukitaka kujua mtu ni mbaya, tukienda hospitali alikuwa nini? Alikuwa nakwambia usijali, mimi huku madaktari mimi wananijua wote, mimi siwezi kuachilia mteja wako hapa, mimi niachie huyu, nitamtunza, sijui nini, nitampa mafuru. Hata karibu hata uliwe watu wako kwa hosi kidogo tu.
Mzuri. Hata ange wacha nikwambie Jennifer. Mimi I swear mbele ya Mungu. As long as hakuna dawa natumia ama sitawahi tumia, hata aenda chukue nyungu aweke nyoka ndani. Sikufi sahi, I swear to God. Mungu ananipenda na bado nilishaomba msamaha, nilienda kwa nyumba ya